Salam.
كيف حالكم؟ الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabado tuko Mwenza katika eneo la Likoni, na hapa niko na watu wengi, kina mama na kina baba kama unavyoona, lakini huyu ambaye amesimama ubavuni mwangu ni Brother Haji Bakari ambaye yeye ni sauti ya vijana katika eneo hili la Likoni, na yeye ndio sababu ya kujengwa jengo kama hili mnaliona la madrasa. Isipokuwa tu ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona bado jengo halijakamilika. Kwa hivyo ombi letu kwenu nyinyi ni tuhakikishe tumeweza kulikamilisha jengo kama ile madrasa, ili watoto wapate kuingia kwa nafasi, au watoto wote wapate kuingia katika jengo kama hili na waweze kupata elimu ile ile elimu ambayo tumetakiwa sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuitafute, tuifuate, hata kama ni China, basi watoto wetu hawa waweze kuipata hapa hapa katika jengo hili la madrasa. Kama mnavyoona jengo liko wazi upande huu wa pili na halijakamilika. Kwa hivyo tutafurahi sana ikiwa atajitokeza mfadhili na mtu yoyote yule ambaye mwenye shilingi moja, shilingi mbili, ikiwa atachangia na ikawa jengo kama hili ni sababu ya kukamilika, basi tutafurahi sana na jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kijana mdogo huyo ambaye ameweza kulifanya jambo la kheri kama hili. Kwa hivyo ikiwa kijana huyo, tuambiwa kuwa maeneo ya Likoni ni maeneo ya wakali kwanza, kumbe wako vijana ambao kwamba ni wakisawasawa, wenye misimamo ya kidini, wenye misimamo ya kheri kama mfano wa kijana wetu kama huyo. Kwa hivyo tusimvunde moyo na tusimwache mkono, kama alivyoanza na sisi tulioko nyuma, tuungane na yeye tulikamilishe jengo kama hili. Na kwa upande wa estimation ya hapa palipobakia si pesa nyingi sana, ni takriban shilingi 150,000. Shilingi 150,000 ikipatikana, basi tutaweza yani kulikamilisha jengo kama hili. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Naam, nashukuru mwanzo kupata fursa hii ya kuwa tunaweza kupata ufadhili wa jengo hili. Mahali lilipofikia ni ushirikiano mkubwa kupitia wazazi, wenye kijiji na maustadhi wetu, ambapo tumeshirikiana pakubwa sana kufanikisha hili jambo mpaka hapa lilipofikia. Tunahitaji ushirikiano zaidi, tunahitaji ushirikiano zaidi. Na shukrani za dhati kabisa kwa vijana wa Likoni ama Sauti ya Likoni vijana, kwa kurekebisha ama kwa kutia mkono wao katika jambo hili la kheri. Na vile vile pia tunafanya hili ama tunaendeleza jambo hili kwa sababu ya ndugu yetu aliyetuacha, almarhum Said Swale kwa jina maarufu Said Mwanakabila. Ni miongoni mwa vijana wa Likoni ambao walikuwa wanania sana ya khairat, especially mambo ya khairat walikuwa wanapenda sana kujitolea. Na sisi nasi hatukutaka kuliacha nyuma ili swala, tulisema tutaliendeleza kwa ushirikiano wa ustadhi wetu hapa Ustadh Rashid na maustadhi wengine na wazazi ambao wako katika madrasa hii. Vile vile pia tuna ustadhi wetu Alhaj, namuita na majina maarufu John Bega, lakini kwa jina lake Athman Mwacharero. Na tunafurahi pia kwa kutupikisha step ya mbele kwa kwamba tuweza pata usaidizi wa kuendeleza markazi yetu, na ni jambo ambalo najua katika mioyo ya wazazi ni jambo ambalo liko karibu sana na wao kwamba markazi hino iwe itaendelea. So mahali tumefikia, alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu pale tumefikia, na tunahitaji ushirikiano zaidi. Na hili jambo hatuwezi lifanya sisi kama Sauti ya Vijana peke yake, ama hatuwezi lifanya sisi kama maustadhi peke yake ama wazazi peke yake. Tunaomba sana ushirikiano wenu ili tumalize ino markazi yetu iwe mahali pazuri, watoto wapate mahali pazuri pa kusoma.
Na tunajua kwamba elimu ndio ufunguo wa kila jambo. Kama sisi tunaweza shikana tukaweza, na nyinyi tukishikana pamoja na nyinyi tutaweza zaidi hapa tulipofikisha. Inshallah, Mwenyezi Mungu awatilie nguvu, awatilie hekma katika hili jambo na awape fikra zaidi ya kuliendeleza hili jambo, na nina imani kabisa baada ya muda hili jambo tutakuwa tumelikamilisha na tutapata natija yetu hapa duniani na mbele ya akhera inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyozungumzwa kuhusu mjengo wetu huu wa madrasa, tunasisitiza wafadhili wawe watajitokeza, kwa sababu huku Likoni watu wanasema kuna watoto wasiosikia, lakini wako wazuri ambao wanasikia, na hata hao wengine wasiosikia wakiona wenzao ambao wanaendelea vizuri, nao wataingia katika kundi la wale ambao wanaendelea vizuri. Sasa Likoko tunawaomba muzingatie sana, na muwe mtakuja tuenua, tuwe tutaendelea vizuri inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.